Msanii wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA amempa hongera msanii mwenzake wa muziki wa Bongo Flava na mshindani wake wa muda mrefu, namzungumzia Diamond Platnumz, baada ya nyota wa muziki wa R&B pamoja na Afropop duniani kutokea huko nchini Marekani, hapa namzungumzia Chris Brown, kucheza wimbo wa KOMASAVA wa kwake Diamond Platnumz. Hii ni kubwa sana for the culture, sio tu kwake Diamond Platnumz bali kwa industry yetu nzima ya muziki wetu huu hapa Afrika ya Mashariki.
Msanii baada ya msanii mkubwa duniani Chris Brown kuonekana akicheza challenge ya KOMASAVA.
Yeah.
Unadhani ile imeongeza nini kwenye tasnia yetu ya muziki hapa Tanzania?
Imeongeza chachu kubwa, na vile vile ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond, amefanya watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake. It means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa eh? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba mziki wetu unavuka, unavuka unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vimeweza vimewakonka kama ile KOMASAVA na nini na ngoma zingine, umenielewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unanielewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje amecheza ngoma ya ALIKIBA au Fallen Angel, like, yeah, umeelewa? So yani inapendeza, inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi yani, hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya vitu ambavyo kila mtu anaweza aka appreciate. So ni kitu kizuri, big up Diamond.
All right.
Yeah.
Na
ALIKIBA amefunguka hayo wakati akifanya interview kwenye media yake ya Crown FM kwenye kilele cha wiki ya matukio, tukio ambalo limefanyika siku ya jana. Hii wataalamu wa mambo tunaita ni maturity. Nadhani sasa watu wamekuwa, hakuna haja kugombana tena, hakuna haja ya kushika silaha. Kila mtu ameweka silaha chini, au kama umeshika silaha basi pambana na mambo yako bila utofauti wa hapa na pale. ALIKIBA kuongea kama hivi, kumwongelea vizuri kama hivi Diamond Platnumz miaka ya nyuma huko, nadhani ilikuwa haiwezekani, right? Ila right now tunaona ni kitu cha kawaida sasa imekuwa. Even Diamond Platnumz pia amekuwa na tendency ya kumwongelea vizuri ALIKIBA. So nadhani maturity iko kwenye level nzuri baina ya wasanii hao wote wawili wa muziki wetu huu wa Bongo Flava. Ukimsikia vizuri ALIKIBA anasema kwamba ni kitu kizuri na huenda wasanii wa nje wanaona vitu vingi ambavyo wasanii wetu wanavifanya, ila wengine hawa post, ila pengine wanasikiliza na wanacheza huku wakitamani one day pia msanii kutoka nchini Marekani au msanii yoyote mkubwa kutoka nje ya bara hili la Afrika ajirekodi akiwa anacheza wimbo wake mpya ambao ameutoa siku ya jana unaoitwa Fallen Angel akiwa na Bill Nass, Bill Sepenga, ngoma fulani hivi yenye miondoko ya mapiano. By the way, kama umepata nafasi ya kuisikiliza ngoma hiyo ya Fallen Angel kutoka kwake ALIKIBA, hebu niambie mzigo unauonaje? Hii ni ngoma yake ya kwanza kwa mwaka huu 2024. Yeye kama yeye kuitoa, sio ya kushirikishwa. Hii ndio ngoma yake ya kwanza. Mzigo unaitwa Fallen Angel kutoka kwake ALIKIBA. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba. Hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.